Mke wangu, mbona umebadilika sana siku hizi? Shida nini? Eh? Unakosa nini? Eh? Jana kuna mtoto hapa alikuja ametumwa akufuate. Nimemkosa yule mtoto. Ni bahati kwako na kwenu wote kwa ujumla. Laiti kama ningelimpata mama yangu mzazi, I swear, sidhani ingekuwaje au kingetokea nini. Na laiti kama nikimtambua huyo mtu anayekusumbua, anayeingilia ndoa yangu, hajui thamani ya mke wangu, wapi nimekutoa, nini na nini na nini na kinapotea juu yako, mwambie sipo tayari kukuona ili linatokea. Unanielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Acha mara moja, acha kabisa, sihitaji, ila nitamjua tu, na nitakapokuja kumjua siongei sana. Okay, mimi naondoka. Sawa, jua nakupenda. Nenda ndani nitengenezee chakula, mimi nitarudi by saa 8 saa 10 hapa kuja kula. Acha niondoke kazini mara moja. Sawa?
Sawa.
Vipi Shani? Za saizi.
Karibu shoga yangu.
Shogangu, nimepita hapo nimekutana na shemeji. Kanuna huyo hatari. Vipi?
Wewe acha tu shoga yangu. Unaambiwa jana kaja kipikipiki posta hapa. Sino kaenda kunipeleka kwa hata kunipeleka kwa bwana wangu. Bigi kakutana mume wangu. Wacha akimbizane shoga yangu.
Mama.
Sijui ilikuwaje huko.
Kwa hiyo sasa
Mimi nimekaa ndani kimya. Kama sio mimi shoga yangu. Ndio hapa mume wangu akaanza kuniambia, oh, mke wangu sijui nini ubadilike, zamani sijui ulikuwa upo hivyo. Wewe acha tu shoga yangu, hapa nimevurugwa hatari.
ila jiangalie shogangu na hayo mambo. Akija kujua huyo yatakuwa mengine hapa. Sijui unaelewa?
Ugali mtamu shoga yangu.
Ndio hivyo, uwe makini. Haya shogangu, ndo nimekuja kuchukua huo mzigo. Si unajua tena leo Jumatatu.
Marejesho. Ah, shoga yangu tena nitakupa mzigo wako.
Niambie mtoto mzuri.
Bigi, nikwambie alojili huko.
Yes.
Hivi unajua kwamba mpango wako nani aliochomesha? Mpaka yule dogo gwala kupigwa vile.
Mimi sijui rafiki yangu.
Yee, Mwarabu. Mwarabu mtaa mzima wanamjua kama yeye Mbeya. Alivyoona tu issue yote kaenda kuichomesha.
Kwa hiyo kuniambia Mwarabu ndo mbea hapa mtaani.
Unauliza? Kachomesha vyote, yani vyote kamaliza kila kitu, hajaacha hata hichi, hata kimoja. Mariam bado kidogo apigwe na mmewe. Bado kidogo. Kuwa makini tu.
Yaani unajua nikwambie kitu. Unavyonielezea na ukimtazama yule Mwarabu, unajua ana mambo kama ya kike kama mtoto wa kike hivi fulani hivi. Na ndio maana unavyonielezea mimi navuta picha unajua. Ehe.
Ndio hivyo. Kaenda kachomesha, Mariam bado kidogo apigwe. Yaani bado kidogo tu mmewe ampige nakwambia. Mimi ndo yani sio mida sana. Nimepita hapo nimekutana na mume wake kanuna huyo hatari nakwambia, namuuliza mama vipi? Ndo kunihadisia. Mwarabu kachomesha mpango wote, kachomesha.
Wewe swala umelifikisha hapa kwa mtaalamu mwenyewe wa jiji hili. Mimi ndo mtaalamu wa jiji hili. Sawa eh? Huyo Mwarabu mwenyewe anakuja, sisi ndo tunampokea hapa. Umeona eh? Kwa mimi mizalo umenifikishia, mimi yule nitamkamata. Na nikimkamata mimi nitajua ni deal naye vipi. Mimi una wanangu kibao geto huko wanahitaji watu. Yule si mtoto mzuri tu, mimi nampeleka kwa wanangu geto wanahitaji watu. Mtoto kama yule mimi namkabidhi toa washikaji huyo. Afu mwenyewe atafurahi.
Haya.
Ila sasa babangu nakuomba usinitaje. Oh, sijui kimeenda kimerudi. Salma, mimi sitaki. Nakukataa.
Ah. Hivyo unaona mimi mtoto mdogo mpaka nije kukutajia ndio unaniambia?
Yaani sitaki kabisa.
Pia mmewe mamu amenijua au hakunijua?
Hapo sijajua sasa. Ila kachomesha. Yaani ndo sielewi kama amejua au hajajua, ila ndo hivyo. Yaani ukae kabisa ukajua, ukiona mambo yameenda vibaya ujue Mwarabu.
Yaani ule mtoto Mwarabu mbona ipo siku atanijua mimi nani?
Haya bana, ndo hivyo, mimi naenda.
Poa.
Haya.
Yaani umesikia mjumbe uwawi. Yaani hilo freshi.
Haya poa bana.
Ah. Yule mtoto Mwarabu ukimtazama yule, ila mwache. Mimi nitajua niishi naye vipi.
Oh, vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kawaida. Yeah.
Haya we mtoto wewe. Nasikia sijui umekamatwa, umepigwa. Na ilikuwaje naye mpaka umekamatwa?
Bado poa tu.
Bado poa. Jamani!
Ila pole, maana mimi ndio nilokuponza.
Hoja niponza. Ila tuachane na hayo. Brother Bigi anakusubiri kule getoni.
Basi poa, nitaenda baadaye.
Basi haipingwi basi.
Haya. Huyu mtoto mpaka atolewe meno na mume wangu.
Odi.
Nani?
Toka nje. Nani nani?
Kumbe mama mama. Wasikia. Zama geti usikae kae nje.
Kwa hiyo shoga yangu.
Ndio hivyo. Ukitaka kutoka unicheki. Kabla hujaondoka tu unicheki, sawa?
Poa.
Wako sawa.
Poa shoga yangu.
Ehe. Njoo, njoo. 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 Eh? Naomba unisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Naomba uniambie ni nani anayetembea na mke wangu.
Basi niachie hapa kidogo, sikiliza.
Wewe usiniambie swala nikuachie. Ni nani anatembea na mke wangu?
Mimi sijui shemeji, sijui. Sasa mimi ningekupa najua si ningekwambia lakini
Sikiliza, usiniambie swala la hujui, sawa eh? Wewe ndo rafiki yake kipenzi cha mke wangu. Mambo yake yote lazima wewe unayajua. Alafu kingine, wewe unajua ndio umekuja kumfundisha malaya mke wangu ndani. Hakuwa tabia za kimalaya ndani. Wewe umekuja wewe tu tayari mke wangu ameshaanza kuwa malaya. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Napeleleza na nafuatilia kwa taratibu sana, nikija kubaini kwamba na wewe unafahamu nchi nzima kitakachomkuta mke wangu basi naye kitakuja kukuta. Unanisikia? Unanisikia?
Ndio.
Ondoka hapa, toka hapa.
Ajabu na nini? Mbona?
Wewe sikiza nikwambie. Kishanuka huko. Yaani kimenuka kabisa, naomba umtoe mama tuondoke.
Msikiliza basi. Unatakiwa kwanza utumie akili. Unagonga ovyo kama hivyo.
Wewe mama tuondoke, kumenuka huko. Yaani nimepona chuku chuku, yaani hata siamini hapa.
Ah, Mamu.
Wewe mama wewe.
Mamu.
Oje bana.
Njoo.
Wewe toka nje bana.
Tulia basi, mbona kwa mapepe rafiki yangu ndo nini sasa? Unazingua sana rafiki yangu, muda wote kelele tu.
Wewe sikiza nikwambie. Naomba uvae tuondoke. Tuondoke, mume wako nimetoka kukutana naye sasa hivi hapa. Bora tu akukute upo nyumbani kuliko akukuta upo, mimi nitakutoka.
Kutingishwa tu kidogo hivyo.
Eti
Je.
Kwani kuna nini?
kavae bana mama, tuondoke bana.
Wewe sikiza.
Yupoje bana?
Isio umetoka huko umekuja hapa, kumbe mwamba umekuja naye alafu unaleta miguu yako.
Wewe sijamleta sasa, mimi mlete sina akili au?
Nikigundua kama umekuja naye unajua.
Sijaja naye jamani, sasa ndo nitakuchoma. Wewe fanya haraka bwana, toka nje na wewe.
So nitakuchoma, mimi mwenyewe unanijua, sitaki kelele katika mtaa wangu, mimi ndo bigi. Au sema na mimi sniper, watu wote wananifahamu katika mtaa.
Wewe
Hapana.
kwa sniper si ungetafuta mwanamke wewe kuliko kuchepuka chepuka hivi, naomba utulie na wewe.
Wewe utaleta nini mambo hayo ajabu? Kutingishwa kidogo tu hivyo. Jana kama ungetingishwa sana ningekuwaje?
Yaani hujakuwepo, ungekuwepo wewe. Fanya haraka tuondoke.
Baadaye bebe.
Tuondoke huko baby.
He? Huyu mwanamke kaa kizota huyo eh? Wewe nitamkata miguu huyo bwana nyewe mnamuona nyewe kama nuksi kwangu shamba.